Nendeni mkawaambie wanafunzi wangu. Paragrafu 96 ambayo tulisoma. Tunaendelea, nabii anasema hivi. Kwa hiyo alitolewa pepo saba, kiburi na wivu. Naye alifikiri alikuwa mrembo sana, wala hakukuwako na mwingine kama yeye. Lakini Yesu aliponena na kusema, takasika, wote hao wakamwacha, wale wote mapepo wakamwacha, akawa mtu mpya. Hakuwa mrembo sana tena machoni pake mwenyewe, lakini alijivika vazi la upole na unyenyekevu, akamfuata mwalimu. Alimpenda. Kisha asubuhi ya Pasaka ninaweza kumuona. Bwana tusaidie sana. Tunaona nabii anasema sasa, kwa sababu tusoma paragrafu inayoanzia ambapo tulisomaka wiki iliyopita, nabii anasema tutaiweka su forme ya igizo fulani, ya sene fulani jinsi ilivyofanyika. Sasa nabii anaanza kutuambia sasa yale yote ambayo yaliyofanyika wapi? Kule kaburini. Kuanzia jinsi walikuwa wanaenda, nabii alisema walitoka kwao wanapanda mlima, yaani sehemu yenye Yesu alikuwa na zikwa, kaburi ambalo alikuwa anazikiwa ilikuwa kwenye milima. Bwana tusaidie sana. Kisha asubuhi ya Pasaka ninaweza kumuona. Wanafunzi wake walikuwa wametoka wanavuta mashua za samaki, baadhi yao. Unaona hiyo siku hiyo ishakuwa Jumapili sasa, siku ya kwanza ya wiki. Ishakuwa Dimasha asubuhi. Huku ba Petro baishaachana na Yesu. Wanavua samaki zao wapi? Asubuhi. Wanafunzi wake walikuwa wametoka wanavuta mashua za samaki baadhi yao. Wengine wao wakienda nyumbani na wengine wakienda njia tofauti, warudi kwenye majukumu yao. Nasikia nabii? Alafu mapema sana inaweza kumuona Mariamu mama na Mariamu Magdalena. Ndio Biblia inasema walikuwa Mariamu wawili ambao walienda kule kaburini. Mariamu Magdalena ambaye alitolewa pepo saba na Mariamu ambaye ni bikira, ambaye tunaweza muita bikira, mama yake ya Yesu. Wakipanda kilima huenda kaburini. Walikuwa na baadhi ya manukato na kadhalika. Walitaka kuupaka mwili wake mafuta na kumwacha. Na kwa hiyo huku wakipanda kile kilima, ninaweza kuwazia nikiona tukio lingine. Hebu tuangalie hapo ndipo tuliishia. Sasa akatoka kwenye hiyo tukio ambayo wakina Mariamu na Magdalena, Mariamu mama yake na Mariamu Magdalena walipokuwa anaenda kaburini, akaona tukio lingine ambalo limetukia pale. Ninaweza kuona kundi la askari wamesimama pale, walikuwa wakicheza karata. Bwana tusaidie sana. Walikuwa wanacheza karata. Biblia ikusema vile. Sasa huu inakuwa ni ufunuo sasa ambayo macho ya tai inaenda kuona sasa katikati ya mistari kwamba pale kwenye waaskari wa Kirumi walipokuwa wanacheza ama walipokuwa wanakeshea kwa ajili ya kulinda ile kaburi usiku wote kucha, walikuwa wanacheza nini? Karata. Usiku kucha walikuwa wakicheza karata usiku kucha, ama kucheza dadu au kucheza na dadu yao sakafuni. Na walikuwa wakipiga makelele, baadhi yao wakisema, aise, unamkumbuka yule mdanganyifu alisema katika siku tatu atafufuka. Kwa hivyo sasa, hebu tuone tu, hebu twendeni kaburini. Nami ninaweza kuwaona wakienda kule wakijipigapiga kifuani. Walikuwa wanajipiga kifuani. Tutaona sasa kenye atafanya. Nafikiri tulivyoona tena wiki iliyopita. Na kutupa silaha zao kubwa namna hiyo na upanga wa Kirumi. Kasema tutaona kila tutachoweza kufanya, kwa sababu kaburi lilikuwa limetiwa muhuri, muhuri wa Kirumi. Ole wake avunjaye muhuri huu. Ndio ilikuwa imeandikwa kwenye ile jiwe. Ole wake atakayevunja lile jiwe ataona. Okay, tunaruka kwa sababu tushapaona.
104. Kisha kwa ghafla tunaona nyota zote zikianza kufifia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nabii anasema ile asubuhi inaanza kupambazuka, nyota zote zilianza kufanya nini? Kufifia. Usilalishi, ushike vizuri mara. Na muda si muda mwajua kuna nyota moja tu iliyosalia. Hiyo ni ile nyota kubwa angavu ya asubuhi iliyosimama kule. Ninaweza kuona jinsi kila kitu na askari wakicheza na kufanya mizaha. Kasema, sasa mnaona kumepambazuka, hakuna kilichotokea bado. Wakaanza kuziaki, ye, niwaambia mimi si asubuhi, si siku tatu zinaenea hivi, hakuna chochote. Wale alikuwa ni shupavu wa dini, alikuwa anadanganya watu, hakuna chochote, ni bongo, hakuna kitu.
Mm.
Tunaona asubuhi hii ulimwona anafufuka, wakaanza cheka, kuweka miza na silaha zao wameshatupa. Wewe nitawachapa, nitakufukuza hapo wewe. Hakuna kilichotokea bado. Nao walikuwa wakiendelea, akasema, angalieni, yeye alikuwa tu mdanganyifu, alikuwa ni mwanadamu tu kama wengi wa wadanganyifu waliinuka siku hizi na siku zingine, na wamefanywa mambo haya, lakini au wamefanywa madai haya. Ye, watu mingi walikuja hapa kabla yake, walisema mambo mengi sana, oh, atafufuka. Watu mingi tulishabaona hapo. Ye, hakuna chochote pale, ni washupavu wa dini, ni yeye ni kama wale tu wengine. Nabii anasema lakini basi kwa ghafla ninaweza kuwazia ndege wadogo wote rubini, rouge gorge. Wandege wote wakakaa kimya, walikuwa wasemi chochote, hawaimbi tena. Tulipaona hapo nako.
Mm.
Tunaenda 109. Ninaweza kuona nyota hiyo imeshika safari yake, ile nyota ya asubuhi sasa. Bwana tusaidie sana.
Mm.
Inaanza safari, inaanza tembea, ikizunguka zunguka, ile nyota inaanza zunguka zunguka, inazunguka zunguka. Ninaweza kuwaona Warumi wamesimama pale 100 wao. Si ndio nabii alisema ile jiwe kuondolewa ilikuwa natakiwa watu 100 ndio wanatoa ndio wanatoa ile jiwe. Ilikuwa na kilo, si mchezo. Sasa sene sasa inaanza fanyika, wale wa askari wako pale na wenyewe wanaanza angalia ile nyota jinsi inavyofanya.
Mm.
Inaweza kuwaona Warumi wamesimama pale 100 wao wenye nguvu wakiwa wamechomoa panga zao wakisema, sasa tutaona kitakachotendeka. Na kwa ghafla kimondo hiki kikubwa cha moto kilichoruka kikaja kutoka mbinguni. Sasa kukatoka sehemu kubwa ya moto, kimondo, yani kama vile mwenge, kikatoka kutoka wapi? Mbinguni. Kikasimama kando ya kaburi, ule moto ule. Bwana tusaidie sana. Biblia haikusema hivi. Kwenye kulisoma Biblia haikusema hivi. Sawa?
Mm.
Huo ni ufunuo sasa ambao nabii anaanza kufunua. Basi kikatokea kuwa ni malaika mkuu wa Mungu aliyesimama pale. Unasikia? Kitu ambacho kilitoka saa moto kikasimama karibu ya kaburi. Nabii anasema ikatokea akawa nani? Malaika mkuu wa Mungu. Hao askari wakazimia na kuanguka chini kama watu waliokufa ardhini. Kwa mtikiso tu wa mkono wake akalirudisha nyuma lile jiwe lililokuwa limewekwa, akavunja muhuri wa Kirumi. Ile tu kusimama tu karibu ya kaburi tu, mia yote pale ikazimia. Ana tusaidie sana.
Amen.
Unafikiri kwa ni mchezo hivi? Ndio Pasaka hii ambayo tunasikia leo. Jinsi Mungu alivyofanya kwa ajili ya kufufua mwanaye.
Mm.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hao askari wakazimia na kuanguka chini kama watu waliokufa ardhini. Kwa mtikiso tu wa mkono wake, ile mkono tu wa kutikisa tu ile jiwe hivi, mia iko chini, haina kazi. Oi Mungu wewe. Muhuri wa Kirumi unamaanisha nini kwake? Si zaidi ya vile muhuri wa Marekani ungemaanisha, ama chochote kile, ama muhuri wa kanisa fulani, ama chochote kile. Mungu hana budi kuishi.
Hana budi kutoka. Hawezi kuishi miongoni mwa wafu. Bwana tusaidie sana. Mungu hakuwahi anaishi watu ambao wamekufa. Kanisa yoyote ambayo imeacha neno imekufa na Mungu tena haiko pale. Kwa hiyo analiondoa lile jiwe, malaika yule anaondoa lile jiwe, nalo likafingirika nyuma, naye akasimama pale. Sasa ni nani anayechukua mamlaka? Nasikia nabii anajiuliza. Askari wakinyakua ngao zao na kadhalika na kukimbia upesi walivyoweza kukimbia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Baada ya kuona vituko hivyo, mia yote tulizimia pale. Ndio hivi kwa wanakimbia pale mbio hadi mjini kwa wazee. Anaenda kusimulia walioyaona kwenye kaburi. Fikiri mchezo, walikuwa nafikiri mwanadamu kama wao wa ujinga ujinga. Nabii anasema askari wakinyakua ngao zao na kadhalika na kukimbia upesi walivyoweza kukimbia. Wakashuka kupitia bustanini mbele kata mbele. Bwana tusaidie sana. Walikula majani. Na mimi ndo anasema hapo. Anasema eti wakifanya nini? Wakipitia bustanini mandalo. Kila mtu alienda sehemu, unafikiri mchezo wewe, Kenya hujawahi kuona wewe. Lazima utashituka. Pale ndio wakaanza kimbia mashamba. Nacheza wewe, Mungu wa Abraham. Wakashuka kupitia bustanini, wakashuka kilimani na kualika kwa nyenzo zao, chuma chao kilichokuwa juu yao, ngao zao na kadhalika. Naye hapo amesimama, alikuwa tu amesimama peke yake. Malaika tu yuko pale, iko stable, hayafanya chochote. Mzee wa siku yuko pale tu anasimama. Bwana tusaidie sana. Anasimama tu pale, hafanyi chochote. Baada ya muda kidogo, Mariamu akasema, kulikuwako na tetemeko kubwa la ardhi wakati hilo lilipotukia, ambalo liliitikisa ardhi yenyewe pale asubuhi. Mtetemeko wa ajabu. Mtu fulani anasema, sijui kama kitu kililipuka mahali fulani, kilikuwa na lazima kulikuwako na mlipuko mahali fulani wa radi, ama kitu fulani kiliipiga nchi. Lakini jambo ni kwamba Yesu alifufuka katika wafu. Amen. Bwana tusaidie sana. Watu walijiuliza, kuko nini? Kama kitu cha radi kimepiga, sio kitu cha kawaida hichi. Ni nini kabisa? Yeye nabii anasema hata kama iwe nini iwe nini, tunajua kwamba Yesu aishafufuka. Ndipo walipokwenda kaburini, Mariamu na Martha walimuona malaika amesimama pale. Akasema, nendeni mkawaambie wanafunzi wake kwamba amewatangulia kwenda Galilaya, na huko atakutana nao. Tazama, nimewaambia, nendeni upesi sasa mkawaambie wanafunzi ya kwamba yeye atakutana nao kama vile tu alivyosema angekutana nao. Amen.
Amen.
116. Tazama, nimewaambia, malaika wake wameeneza hilo kote ulimwenguni kwamba mtu yeyote ambaye angesubutu kujikana mwenyewe na ajitwike msalaba wake na kumfuata yeye atakutana nanyi katika ufufuo. Ijalishi ni nini, kama tukitapanya maua kaburini, kama tukisema majivu kwa majivu na mavumbi kwa mavumbi, mwili huo una hakika tu ya kufufuka kutoka kaburini kama kulivyo na Mungu mbinguni. Anasema hata na wakituzika wakienda palilia kwenye makaburi yetu, sio kwamba sisi tutabakia pale. Wakristo wa kweli hawabakie kwenye kaburi, tutafufuka kama jinsi tunavyojua kwamba Mungu yupo. Hebu tuangalie au hapo wanaenda wawili wanafunzi wake sasa wako safarini, na baadhi yao walikwenda kuvua samaki, na kwa hiyo Yesu alikuwa amesimama ukingoni. Unaona kwenye alienda kuwafikia kule, aliwapata kwenye kule kwenye wanavua samaki siku ya ufufuo. Alisema eti atawatangulia. Sasa wakina Petro walikuwa wapi? Wanavua samaki. Yeye Yesu akakaa nchi kavu. Yesu alikuwa amesimama ukingoni, naye akaangalia nchi, akawaona huko nje, naye akasema, watoto, mna chakula chochote? Jambo la kwanza alilowaambia alisema, Twikeni wavu wenu upande huu mwingine. Walikuwa wamevua samaki usiku kucha wasipate chochote. Hivyo ndivyo ilivyo, unavua samaki upande mbaya wa mashua. Basi Yesu akasema, twikeni wavu wenu upande huu mwingine. Ndipo wakatupa wavu wao upande wa pili na kuvuta namna hiyo. Jamani, kulikuwa na samaki wengi sana, hata nyavu zao karibu kukatika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunaingia ujumbe mwingine na tutachukua muda mwingi. Maswali na majibu juu ya Waebrania sehemu ya pili ya tarehe 2 mwezi wa 10 57, aya 419 hadi 424. Maswali na majibu juu ya Waebrania sehemu ya pili. Naam, bali mwili wake, nafsi yake ilipokuwa humu ikiwashuhudia waliopotea, humu chini akiichukua zile funguo toka kwa Shetani, huku akirudi akiwaleta Ibrahimu na Isaka. Nafsi yake ilikuwa imelala mle, nafsi yake ilikuwa chini kule ikitenda hayo, na mwili wake ulikuwa umelala kaburini. Ndio kwa tuliona wiki iliyopita.
Mm.
Kasema kwamba hata kwenye ujumbe wa imani akasema wakati Yesu alipokufa pale msalabani, roho ilirudi kwa Mungu, mwili ukaenda kaburini na nafsi ikaenda wapi?
Mm.
Kuzimuni. Ndio hapa tena nabii anarudilia kwamba mwili ulibakia wapi? Kaburini. Na ile nafsi si kwamba haina hisi. Nafsi ilikuwa na hisi, nafsi ni mwili. Nabii alituambia kwamba eti ile nafsi nayo ilikuwa na hisi ya kusikia, ya kugusa, ya kuonja, ya kila kitu. Hiyo ndiyo sababu Yesu alisema, watu husema vema, sikia sasa. Vema, mbona Yesu asema siku tatu nitafufuka, siku tatu nitafufuka?
Mm.
Nabii anasema alikufa Ijumaa adhuhuri, akafufuka Jumapili asubuhi. Sawa?
Mm.
Nabii anasema kwamba mbona Yesu mwenyewe, watu wanasema kwamba Yesu mwenyewe alisema kwamba mkiharibisha hii temple, hii hekalu ndani ya siku tatu nitairejesha tena. Sawa? Sasa mbona tukiangalia Yesu alivyofufuka, mbona zikuenea siku tatu? Inakuwaje? Na wakati yeye alisema kwamba ndani ya siku tatu, alisema siku tatu ndo atafufuka. Bwana tusaidie sana.
Mm.
Nabii anasema alikufa Ijumaa asubuhi, yaani mchana na saa 9 ndo Yesu alikufa. Vandredi akakufa na akafufuka wapi? Dimanche asubuhi.
Mm.
Unaanza sinzia.
Mm.
Ndio nabii anasema alikufa Ijumaa asubuhi akafufuka Jumapili asubuhi. Lakini tazama, ilikuwa ni katika siku tatu. Unasikia nabii anavyotoa fasiri vizuri.
Mm.
Sio siku tatu. Ni katika siku, yaani mwile muendeleo wa kwenda kutimiza siku tatu ndio Yesu alifufuka. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu tukisema kwamba Yesu kama alifufuka siku tatu, ina maana alipinga neno. Kwa sababu siku tatu ina masaa 72, na masaa 72 mwili unakuwaka unaharibika. Ndio Yesu ndio nabii alituambia. Ndani ya masaa 72 mwili unakuwa unaharibika. Kwa hiyo Yesu hakufanya siku tatu mkaburi, bali alifanya siku sawa za kuelekea muendeleo wa kuelekea siku ya tatu. Bwana tusaidie sana. Alifanya katika ndio nabii anasema hapa.
Alifanya katika, yani mwendeleo da muintervale ya siku 3, katika zile siku 3, katika kwenda kutimiza ile siku ya tatu ile ndio Yesu akafufuka. Kwa sababu kama ingelifika siku 3, yani tena angefufuka wapi? Angelifufuka Jumapili na saa 9 ili alikufa, ili zienee siku 3 kamili usiku na mchana. Lakini sasa yeye hakufanya vile, ilikuwa katika siku 3, lakini sio siku 3 zenye alifufuka. Ndio Branham anasema. Lakini tazama, ilikuwa ni katika siku 3. Unasikia nabii kisha anavyosema? Kama ungechukua ile kamusi, nabii anasema wewe uangalie dictionary jinsi inavyoeleza vizuri, itakwambia kwamba sio siku 3, ni katika pendant 3 jours. Ndani ya zile siku 3 ndo Yesu alifufuka. Bwana tusaidie sana. Na mimi nasema katika siku 3. Kama ungechukua ile kamusi, kwa kuwa yeye alijua kuwa Daudi chini ya upako wa Roho Mtakatifu alisema, sitamtoa mtakatifu wangu aone uharibifu. Sitamtoa mtakatifu wangu aone uharibifu. Yeye alijua hilo lilimuhusu yeye. Nasikia nabii anasema Yesu alielewa kwamba yale ambayo Daudi alikuwa anasema mroho ilikuwa inasema kumhusu yeye. Alijua hayo yalimaanisha yeye binafsi. Yeye alikuwa ndiye mtakatifu wa Mungu, naye alijua kuwa uharibifu huingia katika masaa 72. Mahali fulani katika hizo siku 3 yeye angetoka mle tena, kwa maana maandiko hayawezi kutanguka. Nasikia nabii anavyosema hawezi kutanguka, yani kuvunjika. Yesu asingevunja maneno ambayo yalikuwa yanasemwa kwa ajili yake. Kwa asingefanya zile siku 3 ili zienee 72, lakini ile siku ya kuelekea siku ya tatu ndo alifufuka, na ndio maana alifufuka asubuhi. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana Yesu alifufuka asubuhi ili kwamba yale masaa 72 yasienee. Kwa hiyo watu ndio wanaelewa vibaya, Yesu hakufufuka siku 3. Tunasikia nabii Yesu alikufa siku ya 5 na siku ya 3 akafufuka. Branham anasema hapana, alifufuka katika siku 3, katika, sio siku 3. Alifufuka katika siku, huko tofauti katika siku 3 na siku 3 kamili. Mwile siku ya yeye kuelekea kueneza siku ya 3 ndo akafufuka. Na angefikisha saa 9 ingelienea masaa 72 na mwili wake ungeharibika. Na Yesu asingefufuka kwa sababu mwili ungekuwa umeshaharibika. Pua yake ingekuwa ishaanza haribika na miili yake ingekuwa imeshaanza haribika, ngozi. Na leo alivyotuambia kwamba mkaburi mko joto ya mingi vinaanza kuharibisha ngozi. Na kila ahadi ndani mle inanihusu mimi na inakuhusu wewe, ni yetu. Nasikia Branham anasema kila ahadi ambayo Yesu alisema inahusu kila ndugu na dada wa mesaji. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kila ahadi ambayo iko mu Biblia ni kwa ajili yetu. Porso ya neno kwa ajili ya wakati wa leo ni ahadi yetu, na ndio maana tuna haki ya kumwomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu. Tuko na haki. Branham anasema hapa kila ahadi na kila ahadi ndani mle inanihusu mimi na inakuhusu wewe, ni yetu. Yeye alisema uvunjeni huu mwili, uvunjeni mwili huu nami nitaufufua katika siku 3. Kwa kuwa hata alisema sitakuachia kuzimu nafsi yangu, wala sitamtoa mtakatifu wangu aone uharibifu. Nabii anasema yeye alijua katika siku 3 mwili huo ungetoka mle. Katika, tuko naelewa Kiswahili vizuri eh? Katika siku Tatu. Yeye alijua kwamba katika siku tatu mwili huo ungetoka mle. Yaani ile siku ya kuelekea siku ya tatu ndio mwili ungefufuka, ili kwamba isifike saa 9 mwili uharibike. Kwa sababu mwili kama ungeharibika asingefufuka, kwa sababu mwili angekuwa kwanza ameshavunja neno la Bwana. Bila shaka, sikiliza sasa nabii anavyosema. Yeye hakukaa zile siku tatu zote. Unasikia? Yeye hakukaa zile siku tatu zote, la Bwana. Bila shaka hakuzimaliza. Unasikia nabii?
Amen.
Unasikia nabii chini anavyosema? Yesu hakumaliza zile siku tatu. Eti kwamba alikufa siku ya tano na siku ya dimanche ya Jumapili akafufuka. Sio siku tatu, hakufanya siku tatu, hakuzimaliza. Kwa sababu kama angemaliza siku tatu zingekuwa masaa 72 na angevunja neno. Kwa hiyo Yesu yeye hakuzitimiza. Branham. Bila shaka hakuzimaliza. Alikaa tu tangu Ijumaa jioni hata Jumapili asubuhi. Si hata chembe chembe moja ingeliona uharibifu. Yaani hata chochote kwenye mwili wake singeharibika kwa ajili ya kutimiza neno. Nabii anasema, anaendelea. Naye alikuwa amekufa na kutiwa dawa asioze. Ndio alikuwa anamuweka. Walikuwa anampaka madawa ili kwamba asioze, asifae nini. Unaweza stop tu kwanza na nabii hapa anasema yeye alijua katika siku tatu mwili huo ungetoka mle. Yeye hakukaa zile siku tatu zote, la Bwana. Bila shaka hakuzimaliza. Alikaa tu tangu Ijumaa jioni hata Jumapili asubuhi. Si hata chembe chembe moja ingeliona uharibifu. Naye alikuwa amekufa na kutiwa dawa asioze, na alikuwa amelala au amezongwazongwa katika sanda na kulazwa kaburini katika nchi hiyo yenye joto na zimwi. Angechukua tu masaa machache kuharibika. Unasikia?
Amen.
Inakupasa kuzimba. Wajua mwili wake, pua lake linatokomea na kadhalika. Uharibifu unaingia hiyo nchi yenye joto na unyevu, na ungeliharibika. Na wewe anasema pua ndio ingelianza kuharibika kama angelifanya zile siku tatu. Yaani mtu akifa ujue tu akishafanya siku tatu deja uanze jua tu mwenye alienda zikwa huwa ishaanza haribika, kwa sababu ule mko joto ya hatari na ndio inaanza haribu. Hata awekwe dawa na itaisha tu dawa na anaanza haribika. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu ulikuwa mwili, lakini yeye alijua kabla hiyo chembe chembe haya haijaharibika, Mungu alisema kwa nabii Daudi, sitamtoa mtakatifu wangu aone uharibifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Umeelewa? Ndio Pasaka hii. Siku tatu Yesu hakuzifa. Niko na maandiko mengi hapa ambayo tungezipitisha. Iko na maandiko mengi. Nasoma ujumbe hapa ni kama sasa tuziishe. Kwa dakika ndogo. Pourquoi beaucoup de chrétiens trouvent-ils difficile de vivre la vie chrétienne? Kwa nini Wakristo wengi wanapata ugumu sana wa kuishi maisha ya Ukristo? Tarehe 3 mwezi wa 3 57. Ilinukuliwa tarehe 3 mwezi wa 3 57.
Le 3 mars 57. Aya 39 hadi 40. Tutasoma hii na tunasoma jumbe ingine tunamaliza. Watu iache. Na tutafute ujumbe mwingine. Tutafute ujumbe mwingine hapa. La position d'un croyant en Christ. Msimamo wa mwamini katika Kristo. Tarehe 27 mwezi wa pili 55. Tarehe 27 mwezi wa pili. La position d'un croyant en Christ. Aya ya 14 hadi 15. Nabii anasema tout théologien enseignant des Écritures, kila mwanateolojia au mwalimu wa maandiko, devrait connaître le bouc pour Azazel. Anapaswa kujua kwamba yule mbuzi wa Azazeli de l'Ancien Testament et ainsi de suite. Yule mbuzi wa Azazeli wa Agano la Kale na kadhalika. Il était à la fois, yule mbuzi wa Azazeli alikuwa mara mbili. Je sais que vous avez ici ces frères qui croient que c'est le diable qui était le bouc pour Azazel. Na anasema hapa kuna wandugu wanaamini kwamba yule mbuzi wa Azazeli eti alikuwa ni shetani, ilikuwa inamaanisha nani? Shetani. Lakini Branham anakuja kutupatia ufunuo kwamba hapana, buka Azazeli haiko shetani, ilikuwa ni mfano wa Yesu, ilikuwa na maana hii mbili. Bwana tusaidie sana. Yaani walikuwa wanachukua mbuzi mbili katika Agano la Kale. Moja ilikuwa inachinjwa kwa ajili ya kuweza nini? Kufunika zile dhambi. Na mwingine alikuwa anaruhusiwa anaenda mpole. Anaenda. Bwana tusaidie sana. Tutasikia na pia anaposema. Mais non, non, lakini hapana, hapana, hapana mara tatu. Christ représentait les deux boucs. Eti Kristo alikuwa akiwakilisha hizo mbuzi mbili. C'est vrai, hiyo ni kweli. La mort et la résurrection. Ilikuwa inamaanisha kwamba kifo na kufufuka. Yule mbuzi ambaye alikuwa anachinjwa pale ilikuwa ni kifo cha Yesu. Na yule ambaye alikuwa anaruhusiwa naenda ilikuwa ni nini? Ni ufufuo wa nani? Wa Kristo. Yaani Yesu alianza kuonyeshwa depuis Agano la Kale katika mifano. Nabii anasema, vous voyez, mnaona? Et il a emporté nos péchés au loin. Ile kuruhusiwa mbuzi kwenda mpori, kwenda inaenda huko, Bwana tusaidie sana. Ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa inamaanisha ni kutoa dhambi zetu kuzipeleka mbali. Ndio maana unakuta hata bafumu, ndio maana shetani anakuaga na hivi. Bafumu wanafanyaka hivi, sawa eh? Kama wanaenda kutoa mikuli, wanafanyaka hivi. Kama watakuomba kuku, kama watakuomba mbuzi, ndio jinsi shetani anakuaga na hivi. Kwenye ile mbuzi kama watakuomba kuku mbili, wanachinja moja, sawa, wanaweka pale. Ile nyingine sasa labda wanaweza wakaipakana damu, ndio wanaenda kumasangajia, banaiacha inaenda, au ndio wanaiacha wanaenda, au kama watatumia kwenye pesa kwa kutoa mikuli, wanatoa hata kwenye pesa hizi. Sasa ndio wanaenda kumasanganjama kwenye pori, sehemu yote kwenye wataamua kwenda wanazitupa. Wewe ukienda kulogota unalogota nini? Ile mikosi. Ndio walikuwa wanatuambia wakati kwa watoto. Ndio maana walikuwa wanatuambia usiogote ogote vitu ovyo ovyo barabara. Kwa sababu ya moja vimoja vinakuwa vinatupwa, vimetolewa nini vikuli kwa watu. Wewe ukibeba ile tu unafurahi kwamba umelogota pesa, umepata bahati, kumbe unabeba nini? Laana ya wengine.
Sasa shetani anaiga kwamba na ndio Mungu alikuwa anafanya, alikuwa anaambia watu wa Agano la Kale jinsi ya kufanya kwenye hatua ya kusema kwamba mtu atolewe dhambi na awe huru. Bwana tusaidie sana. Okay. Il a emporté nos péchés au loin. Et ensuite il est revenu dans la résurrection. Kwamba alipeleka dhambi zetu mbali na baadaye tena akaja katika kufufuka. Et ainsi, c'était donc Christ qui avait représenté l'Église. Nasikia? Kwamba alikuwa ni Kristo akiwakilisha nani? Kanisa. Il avait pris la place du péché de l'Église. Yesu alichukua nafasi ya dhambi kwa kanisa. Yeye ndio maana tuliona wiki iliyopita kwamba Yesu alikubali aitwe dhambi kwa ajili yetu. Aliitwa laana kwa ajili yetu. Bwana tusaidie sana. Il a été jeté dans les ténèbres du dehors, en enfer. Ni kweli. Alitupwa kwenye zama za giza kule nje kuzimuni. Mais il est ressuscité le troisième jour. Ndio hiyo eh? Lakini alifufuka siku ya tatu.
Tatu.
Dieu l'a ressuscité pour notre justification. Kwamba Mungu alimfufua kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu. Et il a fait cela sur base d'une écriture. Naye alifanya hiyo chini ya mpango wa andiko fulani. Et un ministre qui plus tard a rétrogradé a mentionné cette écriture. Na mhudumu mmoja ambaye baadaye alirudi nyuma alitoa hii andiko ya kusema kwamba David a dit, je ne livrerai pas son âme au séjour des morts. Je ne permettrai pas que mon bien-aimé voie la corruption. Akatoa hii andiko. Mbona maandiko yeye unasema eti ni siku tatu? Maandiko yanasema kwamba sitamwacha mpenzi wangu au mtakatifu wangu aone uharibifu. C'est la seule écriture que je trouve dans l'Ancien Testament annoncée par la prophétie montrant que Dieu allait le faire. Kwamba ni andiko moja pekee ambalo naliona katika Agano la Kale ambalo lilikuwa linaongelewa kuhusu unabii wa kuonyesha kwamba kile Mungu atakachokwenda kukifanya. Ainsi donc il n'avait pas laissé son âme à l'enfer. Kwa hiyo basi yeye hakuweza kuacha nafsi yake kuzimuni. Sikia. Et Jésus savait que dans l'espace de 3 jours, na Yesu tunarudia tena yenye tulisoma mu maswali na majibu ya Waebrania kwamba Yesu naye alijua kwamba katika dans l'espace mu intervalle, katika siku tatu, dans l'espace de 3 jours il allait ressusciter. Tunaona vitu tena narudilia, katika zile siku tatu angefufuka. Kwa hiyo haiko tena siku tatu. Jésus savait que dans l'espace de 3 jours, il allait ressusciter. Parce que, eh bien, certaines personnes ont dit, eh bien, il avait dit qu'il ferait 3 jours dans la tombe. Baadhi ya watu wanasema kwamba alisema yeye atafanya siku tatu mkaburi. Eh bien, il est mort le vendredi après-midi et il est ressuscité le dimanche matin. Kwamba alikufa Ijumaa mchana na akafufuka Jumapili asubuhi. Juste un jour et une partie de l'autre jour. Unasikia? Siku hii moja na sehemu ya ile siku ya asubuhi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nasikia nabii kisha anavyosema vizuri. Voyez-vous? Non. Mais il n'avait jamais dit qu'il ferait exactement 3 jours. Lakini Yesu hakusema kwamba atafanya zile siku kamili tatu. Hapana. Sawa? Sio kwamba Yesu alifanya siku tatu kamili, hapana. Na ndio maana hata Yona mtumbo wa samaki hakufanya siku tatu kwa sababu ndio ilikuwa mfano wa Yesu. Hakufanya siku tatu. Bwana tusaidie sana. Hiyo nayo ni fundisho ingine kuelezea vizuri. Yona hakufanya siku tatu mtumbo ya nyangumi ya samaki. Hapana. Kwa sababu ndio Yesu alisema Kama vile Yona alivyofanya siku 3 usiku na mchana katika tumbo la samaki, mwana wa Adamu naye ataenda kufanya akiwa chini ya ardhi siku 3 usiku na mchana. Branham anasema hapana, sio siku 3. Ilikuwa muintervalle, muespace ya kuelekea siku ya tatu ndio Yesu akafufuka asubuhi ya Jumapili. Heureusement tena Branham anaisema. Mais il n'avait jamais dit qu'il ferait exactement 3 jours, car il savait que le type de Jonas dans le ventre d'une baleine était son image. Unasikia Branham tena anasema ni nafasi ya pasoma.
Mm.
Yesu alikuwa anajua yeye ni mfano tena wa nini, wa ile ya Yona aliyofanya mtumbo ya nani, ya nyangumi ya balene. Branham. Na ndio maana mimi nitakufa ninamnukuu tu Branham. Car il savait que le type de Jonas dans le ventre d'une baleine était son image. Et il savait que David avait dit, je ne laisserai pas mon saint voir la corruption. Naye alikuwa akijua kwamba Daudi alisema, sitamuacha mtakatifu wangu aone uharibifu. Et il savait que la corruption s'installe dans les 70, dans les 72 heures. Na alijua kwamba uharibifu wa mwili unaanzaka masaa 72. Et quelque part dans cet intervalle de 3 jours, unasikia vizuri eh?
Mm.
Quelque part dans cet intervalle, katika ile wakati, ile sehemu ya kuelekea siku ya tatu, muintervalle mkatikati, kati ya zile siku zenye alilala mkaburi na ile ya kwenda kuelekea siku ya tatu, mle katikati ndio kwenye Yesu alifanya nini? Alifufuka. Katika ile katikati ile, nabii anasema, et quelque part dans cet intervalle de 3 jours et 3 nuits, Dieu allait le ressusciter parce qu'il ne devait pas voir la corruption. Kwa hiyo Mungu ilipasa amfufue ili kwamba Yesu asione uharibifu. Voyez-vous? Naona? Ainsi, il est mort le vendredi après-midi et il est ressuscité le dimanche matin. Parce que Dieu avait promis qu'aucune cellule de sa chair n'allait se corrompre. Kwa sababu alikufa Ijumaa mchana na akafufuka Jumapili asubuhi, kwa sababu Mungu aliahidi kwamba asingeona chembe yoyote ya mwili wake iharibike, naye akafufuka. Amen. Maintenant, est-ce que vous l'aimez? Nabii anauliza, je, mnampenda?
Amen.
De tout mon cœur, je crois que vous l'aimez. Na kwa moyo wangu wote najua kwamba nyinyi mnafanya nini? Mnampenda.
Mm.
Mnaelewa?
Mm.
Siku tatu ambazo Yesu alifanya sio zile tatu kamili. Ilikuwa ni ile siku ya kuelekea tatu ndo alifufuka, mwintervalle ya siku ya tatu ndo yenye alifufuka.
Mm.
Ndo Pasaka hii. Tutasoma Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Namalizia hapa, muda wetu unaisha. Paragrafe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa ya tarehe 28 mwezi wa 7 63. 500 paragrafe 500 ni kwanza 588 hadi 6, lakini sisi hatutasoma hiyo kwa sababu muda wetu unaisha.
Natafuta hapa 580. Sawa. Naanza hapa 593. Lo, laiti ningeliweza kuufanya ulimwengu kuona hilo. Kwa nini? Haya basi, huo hapo mwili wa Kristo unaoishi. Bwana tusaidie sana. Tumeshaka isoma hii. Ndio anasema hebu muone sasa mwili wa Kristo unaoishi. Mwili wa Kristo leo sasa sio ule wake tena ambaye alikuwa nao hapo. Mwili wa Kristo leo sasa ni kanisa, bibi harusi. Sawa? Huo hapo mwili wa Kristo unaoishi, umesimama, umekombolewa. Yo. Lo jamani, umehesabiwa haki machoni pake. Kwa nini tunahesabiwa haki? Sisi ndio ushindi wake. Si watu sisi tuko na hatua tatu za neema: kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nabii anasema kwa nini sisi tumehesabiwa haki? Nabii anasema kwa sababu sisi ni ushindi wake. Yaani presence ya bibi harusi ndio ushindi wa nani? Wa Mungu. Ndio ushindi wa nani? Wa Kristo. Yaani ili kuona mwili wa Kristo leo utaona bibi harusi. Kanisa ndilo ushindi wake. Tunatokea katika siku hizi za mwisho na injili hii tukufu. Bwana tusaidie sana. Leo sasa ndo kuna injili tukufu ya kudhihirisha Kristo kupitia mwili wake ambaye ni bibi harusi. Alikufa kwa kusudi hili, nasi ni thibitisho la ushindi wake. Amina. Tunapomwona akishuka na kuishi miongoni mwa kanisa, huo ni ushindi wake. Bwana tusaidie sana. Tunapoona wadada na wafrere wanaishi neno, deja inaonyesha kwamba ni ushindi wa Kristo miongoni mwetu. Bwana tusaidie sana. Hii inaonyesha kwamba angeweza kumweka kaburini, wala wawezi kutuweka. Jinsi walishindwa kumweka Yesu ule mwili wake mkaburi, na sisi pia hatuwezi kukaa mkaburi milele na milele. Kama jinsi Mungu alivyofufua ule mwili ambao ilikuwa inamaanisha mwili wa Kristo ambaye ni kanisa, na sisi tukifa tunafufuka kama Yesu naye alivyofufuka. Yule Roho katika Warumi, kama Warumi ile inasema yule Roho ambaye alimfufua Yesu na akiwa ndani yetu, na sisi siku ambayo tutakayokufa anatufufua na sisi. Kwa sababu yule yule Roho mmoja ambaye alimfufua Yesu ndiye Roho tena ambaye iko na kanisa. Bwana tusaidie sana. Wala wawezi kutuweka. Hiyo ni kweli. Tumefungwa vema, nasi tayari kwa uwezekano tumefufuka, kwa sababu tumefufuka katika wafu. Kutokuliamini neno lake kutoka katika kanuni za imani za kimadhehebu, za madhehebu hadi kwenye neno la milele la Mungu wa milele, ambalo ni yeye mwenyewe akitenda kazi kupitia sisi, akijidhihirisha mwenyewe ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndipo basi neno linashuka chini kuingia kwenye mwili kutoka kichwani. Bwana tusaidie sana. Kichwa si ndio Kristo na mwili ndio nani? Kanisa. Neno ambaye ni Kristo alitoka kule kwenye kichwa likaja kwenye mwili. Na Biblia inasema ni nini? Neno lili hili. Bwana tusaidie sana. Ujumbe huu ambaye ndiye Kristo, hakuna kinachoweza kuongezwa au kuondolewa kwake. Hakuna mwenye ataongeza tena kwenye kile ambacho Branham ameshasema wala kupunguza.
Mwenye atafanya vile analaaniwa. Nasi ndio. Kwa hiyo neno lilo hilo linatoka kichwani kadiri ile siku inavyokaribia kuingia mwilini chini chini, kuingia kwenye mwili, kithibitisha kwamba wao ni mmoja, wao ni mume na mke, wao ni nyama ya nyama yake. Nasikia kanisa ni nyama ya nyama yake ya nani? Ya bwana harusi, ya Kristo, mifupa ya mifupa yake. Wao ni nyama ya nyama yake, neno la neno lake, uhai wa uhai wake, roho wa roho wake. Nasikia? Na ndio maana bibi harusi hapa, ndugu dada, akiwa na roho wa Mungu ni Yesu ndani ya mwili. Na ndio maana tunasema Branham ni Yesu ndani ya mwili. Kwa sababu gani? Alipokea roho wa Kristo. Yeye kama bibi harusi alikuwa nyama ya nyama yake, mifupa ya mifupa yake, neno la neno lake. Siku inaeleweka hivi. Sasa kwa Branham haitakuwa vile, na kwa mwamini naye itakuwa ni hivyo hivyo. Bibi harusi naye atakuwa neno la neno yake, nyama ya nyama yake, roho wa roho wake. Unaona? Amina. Unajuaje? Uzaa taarifa ile ile, tunda lile lile. Wewe ukiwa na Roho Mtakatifu, acha kusinzia. Ukiwa na Roho Mtakatifu utatoa matunda yale yale ya neno. Tunda la Roho ni nini? Ni neno. Sio upendo ama furaha ama uvumilivu. Nabii alisema tunda la Roho ni neno. Mnaona? Humdhihirisha Kristo, uhai ule ule, Mungu yule yule, Roho yule yule, neno lile lile, kitabu kile kile. Na ndio maana Biblia leo sio hii. Biblia leo sio hii. Biblia sasa leo ni mtu. Biblia ni nabii ambayo hauwezi ongeza wala kupunguza. Hii ndio Biblia, Branham ndio Biblia ambayo hauwezi ongeza wala kupunguza. Ndio alisema, un prophète c'est la Bible à laquelle on ne peut pas ajouter ni retrancher. Na wewe ukipokea ni neno ambalo Branham amekuletea ama ambalo Mungu amempa Branham kwa maneno mengine, na wewe utakuwa Biblia. Ndio maana Nabii alisema mshawishi kwamba kushawishika kisha kuhusika, alisema hivi, watu hawahitaji tena kuona hii Biblia hii ya mweusi, wanataka waone maisha. Wewe uwe Biblia sasa ambayo inatembea. Ishara zile zile, kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya. Lo, haleluya jamani. Angalieni neno lililothibitishwa katika mwili wake ndilo ushindi wake hasa na sababu ya kifo chake. Unasikia neno ambalo lilithibitishwa nani? Mwili. Neno ambalo lilithibitishwa hapa ndiyo ushindi, ndio udhihirisho wa ushindi wake na ndio sababu ya kufa kwake. Naona mauti si katika roho. Alipokufa alikufa katika mwili. Roho yake ilikwenda kuzimuni na kuwahubiria nafsi zilizokuwa kifungoni. Hiyo ni kweli. Mwili wake pekee ndio uliokufa, kisha akafufuka tena na kuuisha. Unasikia? Yesu alipofufuka, ule mwili ule aliubadilisha ukawa hai. Haukuwa tena ule mwili wa dhambi, ule wa Mariamu tena, hapana. Ni mwili ambao ulikuwa transforme sasa ukawa corps glorifié, akafufuka nao ukapata uhai upya. Ile mwili wa sasa ukatoweka, ule wa dhambi ukatoweka, akawa na mwili mwingine ambao uko chanje. Na Biblia inasema kuuisha, yani ni kubadilishwa kuwa hai. Biblia inasema kuuisha inamaanisha kufanywa hai mwili wake ambao ulikuwa ni mwili wake, na hilo ni neno limesikia, ambao ulikuwa ni mwili wake. Mwili wake si ndio uliuishwa? Na hilo ni neno. Unaelewa vizuri? Ule mwili ilikuwa ni nini? Ni neno. Kwa Rudia tena. Mwili wake pekee ndio uliokufa, kisha ataufufua tena na kuuisha. Kuuisha inamaanisha kufanya hai. Mwili wake ambao ulikuwa ni mwili wake, na hilo ni neno. Ule mwili umekuwa ni neno, yaani kanisa amekuwa ni neno. Hilo ni neno. Imekuwa katika hali ya kufa kwa miaka mingi. Tunasikia ule mwili ule, yaani zile siku tatu ambazo Yesu alifanya mkaburi, ile kuanzia vendredi hadi kwa kufufuka siku ya Jumapili asubuhi. Na Biblia anasema lilikuwa ni neno ambalo limezikwa miaka mingi. Sawa? Yaani kanisa ambalo lingeonyesha neno lilikuwa limezimika. Lilikuwa limezimika aje Branham tuambie? Ulikuwa ni mwili wake, na hilo ni neno. Limekuwa katika hali ya kufa kwa miaka mingi, lakini polepole likaanza kuja katika yale matengenezo, na sasa limesimama kwa miguu yake. Bwana tusaidie sana. Ule mwili ambao Yesu alikufa nao mkaburi, na Biblia inasema ilikuwa inamaanisha kwamba ni madispensation, ni nyakati saba za kanisa ambalo neno lilizikwa wakati wa giza kule. Neno ambalo wakina Paulo walilolianza wakaja nalo tii kufika zama za giza likazikwa, neno likafifia. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa sababu kulikuwa ahadi, sasa wakati Yesu alipoanza kutuma watengenezaji sasa, bareformateur, Luther akafika, Wesley akafika. Na Biblia anasema lile neno sasa likawa linatengenezwa kwa mara nyingine tena kupitia wanani? Watengenezaji. Lakini sasa leo ule mwili sasa umesimama kikamilifu. Wakati huu wa mwisho sasa neno sasa au mwili ule umekuwa imara, umesimama, umefufuka. Yaani ufufuo wa leo wa kweli sasa sio ule tena wa Yesu ambao aliufanya wakati ule. Ule ulikuwa ni mfano kwa ajili ya wakati wa leo, ikimaanisha kwamba neno la Mungu lilizikwa miaka mingi. Ile kufa kwa Yesu na kuzikwa ilikuwa inamaanisha neno limezikwa, limefifia, limefunikwa, giza imechukua nafasi. Lakini sasa kule kufufuka sasa kukaanzia wapi? Kwenye matengenezo. Ili sasa ule mwili ufufuke sasa upate kuwa hai, ukaanza kwenye matengenezo. Na Biblia inasema ule mwili inamaanisha nini? Neno limekuwa katika hali ya kufa kwa miaka mingi, lakini polepole likaanza kuja katika yale matengenezo, na sasa limesimama kwa miguu yake. Sasa lile neno limesimama, ule mwili ambao ni neno sasa, kwa sababu Kristo akishakuwa ndani ya kanisa anakuwa ni mwili. Mwili wa Kristo leo ni kanisa, bibi harusi, neno. Neno limekuwa hai sasa kwa sababu gani? Mungu ametutumia mjumbe. Presence ya Branham ndo uhai tena umedhihirika, ndo ufufuo tena umeonekana. Bwana nisaidie sana. Alianza kwa matengenezo wakina Luther na Wesley na kadhalika. Sasa lakini leo wakati wa bibi harusi neno linakuwa imara, limesimama. Na Bwana abariki hao machache. Tunamaliza hapo. Tasimama.